الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، أما بعد. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. وقال تعالى اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kuregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tukiregesha pia shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutuafikia kuja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Hii ni neema ambayo kwamba tumejaliwa sisi waumini. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniafikia, mada ya leo tutazungumzia kuhusiana na hii aya ilivyosema. Aya inasema hawatoridhika ama hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara hata mpaka tufuate mila yao. Mada ya leo itakayozungumziwa katika mimbar inasema kwamba hawatokuwa radhi Mayahudi na Wakristo mpaka sisi tufuate mila yao. Na kuchagua mada kama hii ni tunaangalia tuko sehemu gani, tuko muda gani, na mambo yanayoendelea ni mambo gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walan tarda anka alyahudu walan nasara, na hawatokuwa radhi ama hawatoridhika Mayahudi na Wakristo hata tattabi'a millatahum, mpaka mufuate mila yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa Mayahudi na hawa Wakristo hawatokuwa radhi nanyi mpaka mufuate mila yao. Mwanzo tuangalie Mayahudi ni kina nani na hawa Manaswara ni kina nani. Kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi ambalo kwamba tuko sisi Waislamu, ihdina sirata almustaqim, ndio sisi tuko katika njia ambayo kwamba imenyoka. Alafu kundi la pili ambao kwamba ni Mayahudi, ni ghairi almaghdubi, hawa ndio Mayahudi. Sasa Mayahudi ni watu ambao kwamba wanajua haki, wanajua kwamba hii dini ya Kiislamu ni dini ya haki, na huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli ametumilizwa, lakini wao wamekataa kumwamini na wamekataa kufuata dini ya Kiislamu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na hili kundi la mwisho, kundi la Manaswara ni waladhdallin, ni hawa ambao kwamba wamepotea, yani hawanafahamu, hawajui. Mayahudi ni watu ambao kwamba wanajua kwamba hii dini ya Kiislamu ni dini ya haki, lakini wao wamekataa kuifuata. Lakini hawa Wakristo ni wamepotea, ni kuwa hawajui wanachokifanya, kwa sababu Mkristo ukimlingania ukamwonyesha njia ya sawa, ukamwonyesha njia ya haki, huenda akaislimu na akaingia katika dini ya Kiislamu. Lakini Myahudi anajua kabisa kwamba hii dini ni ya dini ya kweli, lakini yeye hataki kabisa.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walan tarda anka alyahud wala nasara, na hawatokuwa radhi, hawatoridhika hawa Mayahudi na Manaswara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka mufuate mila yao, mpaka mufuate tamaduni zao, mpaka mufuate tabia zao. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kul, sema ewe Mtume Muhammad, inna hudallahi, hakika ya uongofu wa Mwenyezi Mungu, huwal huda, ndiyo uongofu wa kweli. Kisha akasemaje? Wala inittaba'ta ahwaahum, na kiwa utafuata matamanio yao hawa Mayahudi na Manaswara, ukafuata mienendo yao, ukafuata tabia zao, ukafuata mavazi yao, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema malaka minallahi min waliyin wala nasir, anasema hapatakuwa na mlinzi wala msaidizi siku ambapo kwamba utaenda kuonana na Mola wako, hakuna atakayekuokoa wewe wala hakuna atakayekusaidia wewe. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Habibullah, anaambiwa hivyo kwamba ukifuata mila ya hawa Mayahudi na Manaswara, kwamba hapatakuwa na mtu wa kukusaidia kesho siku ya Kiyama, hapatakuwa na mtu wa kukuokoa na adhabu ya Allah. Je, sisi ambao kwamba swala zetu hatuna uhakika nazo kwamba za swihi ama haziswihi? Je, sisi ambao kwamba swala zingine za alfajiri hatuswali? Je, sisi ambao kwamba twajifanyia madhambi kwa kutarajia ama pasipo kutarajia? Huyo ni Mtume anaambiwa kwamba hatakuwa na mlinzi wala msaidizi wa kumsaidia kama atafuata mila yao. Je, sisi ambao kwamba si manabii, si vipenzi vya Allah, bali ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukifuata mila ya hawa watu wawili, haya makundi mawili, basi tutakuwa tuko katika hasara. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yaqbal ghaira dini alislam, ghaira alislami dina, na mwenye kuikubali ama mwenye kukubali, mwenye kufuata, man yabtaghi, mwenye kufuata dini ambayo kwamba si ya Kiislamu, dini ambayo kwamba si dini ya haki, dini ambayo kwamba si dini ya kweli, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falan yuqbala minhu, haitokubaliwa dini hiyo, kwa sababu kesho siku ya Kiyama dini itakayokubaliwa ni dini ya Kiislamu peke yake, dini itakayopitishwa ni dini ya Kiislamu peke yake. Sisi Waislamu tunafaa tushukuru sana kuzaliwa katika Uislamu, kujaliwa sisi ni Waislamu. Hii ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatozikubali dini zote isipokuwa dini ya Kiislamu. Sasa anasema hatokubali dini yoyote ambayo kwamba utaifuata. Kisha anasema wa huwa fil akhirati minal khasirin, anasema na huyo mwenye kufuata dini ambayo kwamba si ya Kiislamu, siku ya Kiyama, siku akiondoka akienda kuonana na Mola wake, atakuwa uko katika hasara, atakuwa uko katika miongoni wa wale waliohasirika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hiyo siku, anaizungumzia hiyo siku ya Kiyama, anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba haitokunufaisha wewe mali wala hawatokunufaisha wewe vijana. Iwe una mali nyingi hapa duniani, umejaliwa utajiri, lakini ukumbuke ukiondoka duniani siku ya Kiyama mali yako hayatokusaidia na watoto wako pia hawatokusaidia. Hata kama Allah amekujalia kizazi chako ni kikubwa, una watoto wengi, una watoto wana elimu, lakini ukumbuke ukienda kuonana na Mola wako, ukumbuke watoto hao hawatokusaidia. Kisha akasema illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba ataenda kuonana na Mola wake, kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika. Na moyo uliosalimika ni moyo gani? Wanazuoni wanatuambia qalbun salim, moyo uliosalimika huwa alladhi salima min ashirki walhasadi wariya. Wanazuoni wanatuambia moyo uliosalimika ni moyo ambao kwamba umeepukana na shirki, haumshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni moyo ambao kwamba hauna hasadi ndani yake, hahusudu vitu vya watu, hawahusudu wenzake. Ni moyo ambao kwamba hauna riaa, haujionyeshi. Ikawa ibada zako unafanya kwa ajili ya watu wakuone, ikawa ibada zako unafanya kwa ajili ya watu fulani wakuone, wakusifu. Sasa kama huna hizo zote, basi moyo wako umesalimika. Na Allah anasema moyo uliosalimika, ukienda ukikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa moyo wako umesalimika, basi wewe utakuwa ni katika wale waliofaulu kesho siku ya Kiyama. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kufuata dini ambayo kwamba si ya Kiislamu, akafuata dini zingine, akafuata mila yao, akafuata tamaduni zao, basi mtu huyo atakuwa miongoni mwa wale waliohasirika, miongoni mwa wale wenye hasara. Angalia wanazuoni wanatuambia vipi hapa. Anasema wanazuoni wanasema la yajuzu lilmuslimin an yusharaka ghaira almuslimina fi a'yadihim ad-diniya. Wanazuoni wanasema la yajuzu, haifai, lilmuslimi, kwa muislamu yoyote, iwe ni muislamu wa kike au muislamu wa kiume, haifai kwa muislamu yoyote an yusharaka, kushirikiana, kutoa ushirikiano, ghaira almuslimina, wasiokuwa waislamu, yani ukashirikiana na wasiokuwa waislamu, haifai kwa muislamu fi ayadihim ad-diniya, katika idi zao za dini yao. Yani kwa wewe unashirikiana na wasiokuwa waislamu kusherekea katika idi zao za dini yao, kwa sababu muislamu ana idi yake, muislamu ana idi zao wamewekewa. Sasa ikawa wewe unaenda kushirikiana na wasiokuwa waislamu, unaenda kushirikiana ama kusherehekea nao wasiokuwa waislamu katika idi zao. Basi wanazuoni wanaendelea kusema, wanasema la bil ihtifali, si katika kusherehekea, ni haramu. Muislamu wewe muumini wa kisawasawa, ulioamini, uliotamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukawa unashirikiana ama unasherehekea na wasiokuwa waislamu katika idi zao ambazo kwamba ni idi ambayo haikuhusu wewe Muislamu, wala biltahniyati, na wala katika kupongezana, kwa sababu si mbali kesho kuta tu patakuwa na hiyo idi ya wasiokuwa Waislamu, Christmas, patakuwa wanaambiana sijui Merry Christmas, na baadaye patakuja mwaka mpya, utasikia pia wanaambiana Happy New Year. Sasa we Muislamu ukawa ukiwaambia wasiokuwa Waislamu Happy New Year ama kuwatakia Christmas bora, sijui Christmas nzuri, ni haramu kwako wewe Muislamu. Wewe Muislamu una idi yako, sherekea katika idi yako, subiri idi yako ije usherekee. Idi ambayo kwamba haikuhusu wewe usisherehekee. Sasa wao wanasherehekea hiyo idi, wanasema kwamba Yesu amezaliwa. Sasa angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ametuambia nini? Amesema Mayahudi ni wale ambao kwamba wanajua haki lakini hawataki kuifuata. Lakini hawa wengine manaswara wa Kristo ni watu ambao kwamba wamepotea, yani hawajui, lakini ukiwalingania kisawasawa wataingia katika mstari. Sasa wenyewe hawajui, mara wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, mara wanasema Yesu ni Mungu. Siuoni kama ni kukosa akili? Itakuwaje Mungu kisha aje azaliwe, au Mungu awe ni mwana wa Mungu? Sasa wewe kama utafuata idi zao Mayahudi au Manaswara, ukafuata tabia zao, ukumbuke kesho ukienda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa miongoni mwa wale walioingia katika hasara. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alisema man tashabbaha biqaumi fahuwa minhu. Wewe ukijifananisha na kaumu nyingine ama ukijifananisha na dini zingine ukawa unawaigizia wanavyofanya na wewe wafanya, basi na wewe utakuwa uko miongoni mwa hao watu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli qaumi idan wa hadha iduna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli qaumin, katika kila kaumu idan, wana idi, wa hadha iduna, na sisi tuna idi yetu. Faja'ala lilmuslimina, wakajaliwa ama imejaliwa ama imewekwa kwa Waislamu a'yadahum khaswa, kuna idi maalumu zimewekwa kwa ajili ya Waislamu tu. Akasema wahia alfitru wal adha, anasema ni Idul Fitri na Idul Adha. Waislamu idi zao ni mbili, Idi ya Waislamu ni idi ya fitri na idi ya adha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, akasema fala yuzadu alaiha, wala msizidishe mkawa kuna na idi nyingine ya tatu na ya nne. Idi zenu waumini ni mbili tu. Nyinyi hamuna Krismasi wala New Year wala sijui Basata wala Buswati, hamuna hizo, si idi zenu Waislamu. Dini yenu na idi yenu, idi zenu ni mbili, ni Idul Fitri na Idul Adha. Hizo ndio idi zenu. Kwa nini hawa wasiokuwa Waislamu ikifika siku ya idi yenu hawasherekei na nyinyi, hawaungani na nyinyi? Kwa sababu wanajua si idi yao. Lakini nyinyi ambao kwamba idi yenu bado mkawa mnawapa ushirikiano na idi ambayo kwamba haiwahusu nyinyi, idi zenu ni mbili. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tusishirikiane nao katika idi yao. Mtume ametukataza sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, na wanazuoni pia wametuambia kwamba haifai kwa Muislamu kusherekea idi ambazo kwamba haziwahusu, idi za dini nyingine. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri, kisha tukakuwekea wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam njia ya jambo. Jambo lenyewe linazungumziwa hapa ni dini ya Kiislamu, yaani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam njia na sheria ya kufuata. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zifuate njia hizo, fuata njia yako, fuata sheria yako, fuata tamaduni zako za Kiislamu. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya wale ambao kwamba hawajui, wao wenyewe hawajui, kisha wewe unafuata tamaduni zao, wewe unafuata mila yao, wewe unafuata tabia zao, wewe unafuata matendo yao. Allah ametukataza subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, na wanazuoni pia wametuambia kwamba ni haramu, haifai sisi kusherekea idi ambazo kwamba si zetu. Lakini kama sisi tutafuata mila yao, tutafuata tamaduni zao, tutafuata kusherekea na wao, ukumbuke tutakuwa tumeingia katika upotevu mkubwa. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tattabi'una sunana man kana qablakum shibran bishibrin wa zira'an bizira'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tattabi'una sunana man kana qablakum, na mutazifuata mila ambayo kwamba waliokuwa kabla yenu, yani mtawafuata mila ambayo kwamba si yenu nyinyi. Anawaambia maswahaba shibran bishibri wa zira'an bizira'in, shibra kwa shibri, ziraa kwa ziraa, vile wanavyofanya na nyinyi mnafanya, vile wanavyofanya hivi na nyinyi mnafanya. Yule amesonga na wewe Muislamu unasonga, yule ametoboa sikio na wewe unatoboa, muumini mwanamume. Yule ametoboa pua na wewe unatoboa, yule ameshusha suruali kwenye makalio na wewe unashusha. Yaani umefuata mila ambayo kwamba si yako. Dini haikukufundisha hivyo, dini haikuruhusu hivyo. Kisha angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, hatta lau dakhalu juhra dhabbi tabatumuhu, hata hawa Mayahudi na Manaswara wakaingia katika shimo la burukenge, shimo la yuru, wakaingia ndani, na nyinyi pia mtawapata huko huko. Yaani mpaka katika shimo hawa wakaingia ndani ya mashimo ya hawa burukenge, na nyinyi waumini pia mtaingia huko huko. Na ukiangalia, yani haya maneno Mtume tukiangalia ni kama amezungumzia hii dunia sasa ambayo tupo sisi, umma wa sahihi ambao tupo. Yani Mayahudi na Manaswara kile wanachokifanya na sisi tunataka tufanye hiko hiko. Wao wanataka watembee tupu, watembee uchi, na sisi tutatembea hivyo hivyo. Na sisi ni Waislamu, tumezaliwa katika Uislamu, tumekulia katika Uislamu, lakini kawa tunafuata mila ambayo kwamba si yetu, tunafuata tabia ambazo kwamba si zetu. Sasa maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, alyahudu wal ansar, unazungumzia hao ambao tutawafuata ni Mayahudi na Maansar? Mtume akamwambia ndio hao. Sasa nawazungumzia kina nani? Na ndio sasa, na ndio yani haya mambo yanayoendelea sasa hivi ndio yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, kwa sababu Mtume hajawahi kuongea uongo. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mtume maneno yake yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, analetewa wahi ndio aongee. Sasa kumbuke kama mtume ameanena, ujue haya mambo yatatokea kweli, na haya mambo tuyaona, sio kwamba tunaona kwenye ma TV ama tusikia habari. Hapa hapa ndani ya miji yetu ya Lamu, vijana wetu, ndugu zetu, watoto wetu ndio wanafanya haya mambo, wanafuata mila ambayo si yao. Wewe Muislamu, wewe umetobwa sikio, Muislamu umevaa cheni kama jimbo la kizungu, sasa ueleweki wewe. Vitu ambavyo kwamba havina faida yoyote kwako wewe mwanadamu, lakini ikawa unavifanya. Angalia, nikimalizia na kisa kimoja cha muadhini na mwenye kukimu swala. Kulikuwa na bwana mmoja, kazi yake ilikuwa ni kuadhini na kukimu swala. Alifanya kazi hiyo ya kuadhini na kukimu swala kwa muda wa miaka 40. Baada amefikisha miaka 40, amedumu katika ibada. Kazi yake yeye ni kuita watu waje waswali na kuwasimamisha watu waswali. Akafanya kwa muda wa miaka 40. Ilipofika muda wa miaka 40, katika matembezi yake siku moja akaja akamuona mwanamke wa kizungu. Mwanamke amevaa, yani yuko tupu, amevaa tu visuruali vao vile, hatuelewi ni tupi ile wala ni nini, na vijungo vao vya juu. Sasa ule muadhini akawashawishika na yule msichana, moyo ukamsukuma, hisia zikampanda, akawa amempenda yule mwanamke. Sasa ikawa katika swala zake zenyewe akija kuadhini na kukimu, ikawa anamuwaza tu yule mwanamke. Akakaa kwa muda akashindwa kuvumilia ile hali, akabidi amfuate yule mwanamke wa kizungu na amwambie ule ukweli ambao uko katika roho yake. Yule muadhini baada ya kumwambia ule mwanamke akamwambia, leo saa 1 njoo kwangu ndo tutazungumza. Ule muadhini magharibi yeye hakwenda hata kuadhini wala kwenda kuswali, mapema kabisa akaenda kwa huyo mwanamke. Na huyo mwanamke alikuwa anakaa juu ya gorofa ya 9 huko. Akaenda kwa huyo mwanamke. Mwanamke, kitu cha kwanza, angalia maneno ya Allah kwamba haya maneno ni ya ukweli. Kitu cha kwanza mwanamke aliwaambia, kama nataka nikukubali wewe, basi toka katika dini yako, ritadi, toka katika dini ya Kiislamu. Yule bwana akabidi aritadi kwa sababu amempenda, moyo umemsukuma kwake, akatoka katika dini ya Kiislamu na akamwambia mimi nisha ritadi. Ule jambo la pili akamwambia, baada ushatoka sasa, nataka unywe hii pombe ndio nikupe mwili wangu ufanye vile unavyotaka. Na ule bwana ashampenda, ashashawishika, ikabidi afanye nini? Anywe ile pombe. Na ukumbuke siku zote, kama wewe si mraibu, utumie uraibu, si kwamba utatumia uraibu, ukumbuke utakupeleka mbio sana, kwa sababu ni mara yako ya kwanza. Sasa ule bwana baada ya kunywa ile pombe tu ikaanza kumpeleka mbio, ikawa yasikia kisunzi, kizunguzungu, haelewi, yona ile nyumba yazunguka. Na ukumbuke ni gorofa ya 9, gorofa yenyewe ni gorofa ya vioo. Sasa yule bwana kaona haelewi tena, pombe ishamchanganya, ikawa amesimama karibu na dirisha la kioo, ikawa yona yani ile kule chini yona pako juu, badala arudi nyuma akaenda mbele ataka akanyage. Bwana kama huyo kufanya hivi, akaanguka kutoka gorofa ya 9 hadi ya kwanza. Na alivyoanguka sasa, sio kwamba labda atakuwa mahututi, pale pale yeye akafariki. Na ukumbuke bwana huyo amekuwa muadhini na mwenye kukimu swala kwa muda wa miaka 40. Yani ameanza vizuri, kisha anakuja kupotea yani mwisho mwisho kabisa. Ndio maana tukaambiwa sisi tupende kuomba sana husnul khatima, tuombe kuomba mwisho mwema. Sawa, tunafanya amali vizuri, tunaswali, tunatoa sadaka, tunafanya matendo mazuri, lakini hatujui mwisho wetu tutaupata vipi. Sasa angalia bwana huyu akatoka gorofa ya 9 hadi ya kwanza, akafariki hapo hapo. Ikawa ile juhudi yake yote ya miaka 40 ikawa amefalia patupu, amepata mwisho mwema. Kitu cha kwanza yalikuwa ni muadhini na mwenye kukimu swala. Hiyo ni daraja kubwa, manake japokuwa watu wengi hawaitaki kazi hiyo, lakini hiyo ni daraja kubwa. Sasa akawa amekosa daraja hiyo, mwanzo ameritadi, kisha amekunywa na pombe, na alichokitaka kwa huyo mwanamke pia hakukipata. Angalia sasa. Sasa ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema hawatoridhika mpaka tufuate mila yao. Angalia huyu bwana alishawishika. Angalia Imamu al-Busiri anatuambia katika Burdatul Madih, anasema wa khalifin nafsa washaitana wa aswihima, na uikhalifu nafsi na shaitani na waasi wote wawili. Usikubali nafsi yako ikushawishi, usikubali shetani akupelekeshe. Wewe mwanadamu una nguvu, una afya yako, Una nguvu na mwili wako mzuri, unakubali kijinyama kidogo kikupelekeshe katika maasiya, kikupelekeshe katika ovu, kikupelekeshe katika jambo ambalo kwamba litamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidumishe, azipe nguvu imani zetu, atujalie amali zetu ziwe ni zenye kukubaliwa, na atuonyeshe njia ya sawa, azikubali ibada zetu, atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.